Wapi shehe? Nakwenda kuuza kanzu. Yaani kitu ambacho ukijui pale nilikuwa nakutia kama ujinga tu, lakini mimi siwezi kuswali. Sawa bwana? Mimi siwezi kuswali. Nakwenda kuuza kanzu ili ukome siku nyingine kwa pato kanzu ambao usiowajua.
Wewe unaenda msikitini?
Funzo. Siendi kokote. Sawa? Na naomba siwe mengi, sio kanipiga kelele ya wizi. Shika kanzu lako. Alafu niache.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah nini? Astaghfirullah mwenyewe. Astaghfirullah kama neno hilo linatia dhambi la kwako mwenyewe. Astaghfirullah mwenyewe. Cheza ngoma we. Let's go.
Hai. Sio uende msikitini?
Achana na mimi.
Chendu, ukweli kabisa mimi kaka simjui. Na nahisi kabisa huu utakuwa ni mchezo. Kama nilivyokuambia, nilipotoka kliniki nimekutana na Mama Hamza. Kafata nini huku kijichi? Itakuwa kabisa kuna mchezo anaucheza. Naomba niamini. Kiukweli toka nimeanza mahusiano na wewe sikuwahi kuwa na mwanaume mwingine yoyote. Naomba niamini.
Usijali. Mimi ni msomi na nina akili sana, na nitazitumia akili zangu, nitaubaini ukweli. Acha kijana afike.
Sawa, naomba usinifikirie tofauti.
Mchizi katoka na pikipiki lake wangu rafiki yangu hapa ameua kona mazima, hajapiga ona hajapiga nini. Sina amkutana na blaza rafiki yangu anatoka zake huko, anaingia si dukani, kampasua uso kwa uso mwanangu na blaza, angalia damu zile.
Sasa kwa sababu wewe hujamkimbiza huyo jamaa yenyewe.
Ona mikono. Sasa mimi nimkimbiza mtu afu nimwache mtu mwanangu hapa chini ameumia.
Alafu sema nini? Huyo jamaa yenyewe mimi namjua huyo.
Sasa tunamsaidiaje sasa?
Jamani, inabidi tumsaidie huyu, mpeleke hospitali, alafu pikipiki utaikuta polisi jamii pale.
Jamani, washe vipi hapa?
Ndio kama yule uliona. Umeona mtu ona mkono ule pale damu, kichwa kwa ashapasuka, afu jamaa mmoja ameruka amekimbia, jamaa anagalagala.
Asalamu alaykum ustaz.
Wa alaykum salam.
Ah, ustaz. Hii ni lana yako hiyo ustaz. Nilitaka nikauze kanzu baada ya kuniambia niende Al-Ijumaa. Lakini mwisho wa siku Al-Ijumaa imenikuta kwenye bodaboda. Sura kwa sura, kila nikimkwepa mwenzangu ananifuata. Kila nikimkwepa mwenzangu ananifuata, nasikia pu. Chali. Kwa mbali namuona kwenye tobo ili hapa la lingi ya pikipiki, namuona yule anayeya, anakimbia. Wanangu we, masela, msiniache naungua. Naumia mwenzenu, mkono unaniuma. Bibebeni mnaisha hospitali. Mungu atawajalia mkiwa na ustazi. Alhamdulillah ustazi kufika, baba nisaidie. Nazimia kidogo.
Usiseme hivyo she. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. Alitumkuta mtu yoyote jambo ili isipokuwa akipenda Mwenyezi Mungu. Jamani, tumsaidieni kwanza.
Ustazi unanitonesha. Unanitonesha?
Ah, baby.
Ya, niambie.
Inanibidi sasa niende nyumbani. Kama unavyojua, mdogo wangu kanipigia simu, mwanangu anaumwa. Yaani Masudi anaumwa, kwa hiyo inabidi niende kafanye taratibu hata za kumpeleka hospitali.
Basi sawa, haina shida. Lakini nikwambia kitu. Mimi nataka Masudi uje uishi naye hapa na mdogo wako uje uishi naye hapa. Yaani tuishi wote hapa. Ya, kama hivyo unapoondoka hivi mimi unaniacha mpweke. Maana nishazoea kuona brother yangu hapa tunacheka na furahi, sasa yeye hayupo. Na mimi nitegemea nikiwa na wewe muda wote nitafurahi sana. Kwa hiyo ukiondoka jiandae kwa hilo.
Nitafurahi sana. Yaani umenipa hiyo chance, yaani nimefurahi sana. Kweli naamini una mapenzi kweli naamini. Mpaka unaamua kuniambia nilete familia yangu tuje kuishi wote hapa.
Basi ondoa shaka kwa hilo.
Kweli.
Mimi nimejizatiti kuhusu wewe.
Basi haya sawa, acha mimi niwahi. Afu nijue utaratibu mwingine unafuataje.
Haina shida.
Hapa.
Umo.
Namaliza.
Wewe bwana, wewe mbona unaleta tu?
Mimi sitaki nikufunge super. Unavyojua ili draft mimi nalijua. Tena nalijua vizuri. Ili draft mimi mwenzako lishawahi kunipatia mke. Ni kwa sijuage masuala ya sound. Kumsimamisha babani mtu nianze tena kumpiga porojo mpaka chumi majani sijui afanyeje.
Mimi ni mkongwe wa hivi vitu na sijawahi kufungwa na wazee kama nyinyi na siji kuwahi maishani.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Vipi ndugu zangu?
Wewe bwana ndugu yako huyo. Wewe ushasema Bwana Yesu asifiwe kakujibu. Ndugu zako akina nani? Huyo. Mimi si wa imani hiyo ndugu yangu. Tusameane.
Basi sawa ndugu yangu, kama hautojali nataka nikupe neno.
Sawa tu, niko tayari.
Basi sawa, naomba tusogee pembeni maana ndugu yako hataki hili neno.
Sawa, sawa. Usinikimbie.
Sikukimbie baba. Wanakuwaga matapeli hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haki ya Mungu. Wameamua kuongozana. Wa alaikum salam. Kaifa?
Alhamdulillah. Limadha tataraddad ila almadrasati alkathira?
Likatila nilimuona kapita sasa hivi hapa. Kaenda hivi. Tena hata kama ukitoka hapo ukapiga movement zako za haraka haraka, unamuwai.
Sina maana hiyo. Nimekusikia hapa unazungumza kwamba yule huwezi ukamsikiliza, lakini kumbuka kuwa hata wale wanakataza maovu na kuamrisha mema, hivyo wana haki ya kusikilizwa kama sisi tu. Na bila ya shaka wewe ni Muislamu, na kama wewe ni Muislamu inabidi nikupe dawa.
Kwanza hapo hapo ustazi wangu.
Nimekuita hapa kijana wangu, nilitaka nikupe neno, maana mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alinijalia upako, ambao upako huu huwa nauonyesha na nazidi kuutembeza kwa kila vijana wote ambao wamepotea na kuwarudisha katika njia. Na ndo maana hata nilipokuja pale, nilipotoa neno la Bwana, nahisi una upako ambao Mungu amekupa na unatamani ubadilike. Na ndo maana hata nilipokuambia tuje huku pembeni tuongee haukusita. Maana Mungu alisema mimi nitatenda na nitanena na nitawarudisha wale wote ambao wamepotea kwenye njia, na nahisi katika watu ambao wanarudishwa kwenye njia ukiwemo na wewe kijana wangu.
Nimeipenda hiyo. Yaani kwa jinsi ulivyo muonekano wako tu, najua kabisa huyu mwenzangu, mpigaji mwenzangu. Yaani jinsi ulivyo tu, mimi niko tayari kujiunga na wewe. Nikapiga hela kama unavyopiga wewe.
Mimi siumwi. Usione nimekaa hapa juani ukafikiri mimi naumwa. Hapana. Nilikuwa tu nataka kumfunga yule bwege nimuoneshe tu jinsi ya kucheza draft.
Hapana, simaanishi dawa ni mseto ama panado za Kenya. Namaanisha dawa nikupe mawaidha ili uweze kumcha Allah jalla fihula, uweze kufata maamrisho yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe ni Muislamu inabidi uswali. Unajua swala inafanya mambo yako yawe mepesi mepesi mepesi.
Samahani. Samahani sana ustazi. Hivi kwa nini mbona unanikomalia sana? Ni kama vile yani imekuwa lazima hivi.
Hata Qur'ani inasema kwamba swala ni lazima. Jambo la swala ni lazima kila Muislamu aswali. Na sasa hivi ni saa 10 kasoro. Ndio maana hata waadhini unasikia wanaadhini kwa ajili ya kutuita waumini tukamche Mola wetu. Hivyo basi wapaswa kuacha drafti, maana as-salatu khairu mina drafti. Swala ni bora kuliko draft. Tuelekee msikitini.
Samahani. Wewe si ulikuwa kibaka wewe? Aliyekufanya mpaka ukawa unamcha Mungu ni nani?
Hapana, mimi sio mpigaji. Mimi ni muumini na ni muumini wa kweli ambaye natangaza jina la Bwana mwingi wa uweza na mwenye kuponya katika kila pande, katika kila eneo na katika hisia na katika moyo, endapo yeye utamkubali katika kila neno atakaloongea.
Kwa hiyo ni mchungaji wa ukweli kabisa hasa.
Mimi ni mchungaji wa ukweli ambaye nilipata upako.
Kama hivyo niko tayari.
Basi ningekuomba kwa muda huu tungeenda kanisani, tungeenda kufanya maombi ili akusaidie na akunyoshie katika njia yako ambayo unaiamini kila siku.
Sawa mchungaji.
Basi sawa, imeandikwa kila mwenye imani ataponywa. Tuondoke kijana.
Mimi nililetewa njozi Na njozi ile ilikuwa inaashiria kabisa kwamba kule njia zile Mwenyezi Mungu hazitaki, niwe katika njia ambazo zimenyoka, ihdina siratal mustaqim. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi katika njia iliyonyooka, ndio maana nakupa darasa na wewe ili tuelekee msikitini.
Alafu nimekuelewa. Ila sasa na ombi moja. Naomba na mimi nisubiri nioteshwe ili niende tu kwa ridhaa yangu na moyo wangu. Wewe unaonaje? Halo. Niambie dogo. Mchongo nige sekunde moja. Sasa hivi nitakuwa unizeea. Haya. Umeona? Madili yanatufuata pasipo kufanya ngendembo aina yoyote. Sijamforce Mungu, sijaforce kulazimishwa kwenda kusali wala nini, lakini dili limeingia. Neno la mwisho lisemaje?
Tuongozane twende msikitini.
Ah, we siendi baba.
Ha? Inshallah. Ndio maana Noah alisema kala Nuhu rabbi inni da'utu qaumi laila wa nahara. Ndio haya.
Halo, shikamoo mjomba. Sijambo, za huko? Mi mzima, lakini nilirudi nyumbani kidogo. Niliishiwa matumizi kule chuo. Sasa nikasema nije nipambane angalau siku mbili nipate hela ya stationaries pamoja na vitu vingine vidogo vidogo pale chuoni. Ndiyo. Hajambo, lakini wakati narudi nimekutana naye njiani. Sasa sijui ametoka kwa bwana wake huko, namuona amevimba usoni, damu zinamtoka. Na anasema bwana wake huyo MC ndo amempiga. Ndio. Sasa mjomba, hapo mimi unanigombeza nini? Nisikilize nikueleweshe jinsi alivyonieleza. Ndiyo, yeye alienda huko kwa huyo bwana wake MC na amepigwa, ndo kama hivyo. Lakini kikubwa hapa mlichokupigia simu mjomba ni kuhusu miwani yake. Huko katika kurupushani zao miwani yake imevunjika. Na hapa mjomba, mimi unavyojua nimekuelewesha, nimerudi nyumbani kutafuta angalau matumizi kidogo ya chuo. Sina hela na unavyojua miwani yake ile ni 70,000. Wewe cha kufanya mjomba, naomba msaada wako. Nisaidie apate hiyo miwani, maana unavyojua hawezi kutembea kabisa, yani hawezi kutembea bila ile miwani kwa sababu macho yake yanamtoka machozi, kichwa kinamuuma, yani hapa ndani amelala analia tu, mimi sijui hata nimfanyeje, na mimi nataka nirudi chuo sasa hivi. Haya mjomba, basi mimi nashukuru kwa hilo, lakini ufanye umuite nyumbani.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.
Ehe, niambie ndugu yangu, kitu ambacho kilichokufanya unipigie simu ukankulupua kulupu kulupu ni nini?
Baada mimi nimekupigia simu uliniambia unatafuta kazi. Hata kuna jamaa mmoja alikuwa anaishi kwenye mtaa huu. Sasa hivi kahamia wapi? Kijichi.
Ah, Kijichi.
Kijichi. Kaniambia atafuta kijana wa kumfanyia kazi. Hata kwa kweli umeshaniambia kuwa atafuta kazi, kama nikupigie wewe.
Sasa baba, hebu nielekeze vizuri. Anatafuta mfanyakazi wa design gani? Yaani kwa malengo yapi?
Yeye anatafuta mfanyakazi wa ndani. Unajua mabosi wanataka nyumba zao muda wote ziwe safi. Ndio maana kaamua atafute mfanyakazi wa kiume. Unajua wafanyakazi wa kike huwa wanasumbua sana mambo mengi, kana watamsumbua sana. Ndio maana kaamua atafute wa kiume. Na wewe kama ulivyokuwa umeniambia mara ya kwanza kuwa atafuta kazi, ndio nikaamua nikupigie wewe simu.
Sasa ndugu yangu, mimi sikuvunje moyo. Kwanza umefanya jambo la msingi sana kunipigia simu. Kitu kingine, mimi kila kazi ipelete ipelete, mimi naburuza. Sichagui kazi mimi.
Ah.
Niko kwenye hilo geti jekundu uliosema. Niko hapa hapa nje.
Ah, poa.
Ah.
Karibu.
Ha? Wewe mbona kana kujua wewe? Wewe si ndo TANESCO wewe?
Ah, yeah, ndo mimi.
Kwa hiyo wewe ndo umemchukua mama kijacho wangu mimi Maina eh?
Ndio maana nikakuita tuje kuongea. Kwa hiyo karibu ndani.
Tuje tuongee kitu gani? Ah, tuje kuongea kitu gani? Huko kwa nani? Tuje kuongea kitu gani? Tuzungumze nini? Wewe mpaka unamchukua mwanamke wangu mimi tuzungumze kitu gani nakuuliza? Eh? Haya, demu wangu Maina yuko wapi? Wewe Maina, kwa nini mimba yangu unampa mtu mwingine mjinga wewe? Inakuwaje mpaka ujauzito unampa yule bwana mkubwa Mawani pale? Eh? Wakati unajua kabisa kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu mimi wewe?
Amna mpenzi wangu. Nilimpa mimba yule kwa sababu wewe ulikuwa unipi huduma. Ndio maana nikaona nimpe tu yeye.
Huyu mbona simuelewi? Mimi nambambikia naye kaingia huko kwenye mkenge. Mbona sielewi? Au kanifanyisha na bwana wake.
Wewe umemsikia alichokizungumza? Umemsikia alichokizungumza? Sasa why? Why did you not, man? Nani kanishika kibega jamani?
Ah, kazi yenyewe nafikiri ni kubwa sana. Ah, yeye ana mabanda ya nguruwe, mabanda ya kuku. Yaani yeye kiwa masafi muda wote, yeye anafurahi. Si unajua mabosi tena.
Wewe baba, hebu naomba uishi hapo hapo ndugu yangu. Kwa hiyo kwa kuniangalia mimi hapa, hivi hapa. Mimi wa kusafisha banda la nguruwe, sio? Na kitu kingine, mimi hiyo laana kumu. Sisafishi banda la nguruwe bwana.
Ah, nakutania brother, ni kazi tu za ndani kusafisha nyumba muda wote ikae safi.
Kama utani sawa. Nashukuru. Haya, nini kinajiri tena?
Kama utakuwa tayari basi nikupe namba yake ya simu.
Ah, hiyo baba sio kuongea, andika. Andika. Tena huyo kama ulimpigia simu, mpigie tena, mwelekeze kwamba kuna mtu nimempata specialist.
Special kweli?
Ah, mimi special baba. Na uzoefu wa hizi kazi baba, miaka mingi. Mimi mwaka 72 nilikuwa napiga deki kwa huyu hapa. Huyu hayati.
Siwezi kawa tantalia kumbe kazi yenyewe uwezi.
Ah, naweza baba. Toka mwaka 70.
Basi sawa.
Ah, ni msefu nani?
Ah, jina lake anaitwa Chendo.
Babangu. Chendo si mtu asiyekuwa na akili.
Ah, yule ana akili zake. Alafu ndo bosi wako, alafu anasema ana akili kivipi sasa?
Tutaelewana kweli?
Mnaelewana vizuri, si ni bosi yule ana hela zake alafu atakuzaje akili na wewe?
Haya.
Ha? Mimba mbili. Sasa hapa ni nani sasa?
We kaka, hivi unamfahamu huyo Maina? Nakuuliza unamfahamu huyo Maina? Sasa mimi ndo Maina.
Ha. Wewe ndo Maina? Wewe Maina, mimba yangu inakuwaje mpaka unaleta huko kwenye nyumba ya kifahari? Mimba yangu ina
Toka nje ya geti.
Aibu.
Nasema toka nje, nitakuharibia maisha.
Ah, basi usiniharibie maisha kakaangu. Sasa nakuuliza tu jambo dogo. Kuna masuala ya hela kurequest, nilirequest mimi boda boda mpaka huko. Analipa nani sasa?
Nimesema toka nje.
Wewe na mwanzo nakwambia Maina Maina unasema oh mdumo utoi, kumbe sio Maina wewe mjinga wewe. Unataka kuingiza kichwa cha kike tu.
Pumbavu. Na alokutuma mwambie nipo.
Nimesema toka nje.
Wewe umharibia nani maisha wewe mjinga wewe? Unaona mimi kama mkono wangu mmoja mbovu na kupiga na mkono huu, alafu utasema wewe wanyamatu anapiga, unijui mimi nimetokea wapi, jeshi gani? Ulizia. Ulizia Chumvinyingi atokea jeshi gani la taifa? Huyu dadangu Mamza naye kaniharibia kweli. Kumbe watu wenyewe hawa wanatatiza game, mambo madogo wanatatiza game. Nimejichanganya nafungulia mlango mbovu eti mlango mbovu. Nimefungulia mkono mbovu. Yaani leo mimi ni mba kukosa tu. Oya. Umestuka yani. Nilikuwa nakupiga hii yani. Huu mchezo huu nilikuwa naunga laki na nusu. Lakini ile nimeambulia kuumia mkono. Na nafukuza kama upo kwenye nyumba yako. Sijui huko nitapata hiyo hela au la. Mama Hamza dada anaribia maisha siku yale yake ya Mungu. Si tena kuambia nini mwenye bodaboda yake. Bodaboda imepata ajali, jamaa kanikimbia. Okay. Let's go. Hi, baby, say hi.
Wa mamboy. Sikia mwanangu. Daktari yenyewe yupo chumba cha kati hapo. Kama nisikilizie hapa nikamwita. Au sio?
Ah, una baya askari wangu. Nani ano baba?
Usishangae MC. Hao naona ni wafanyakazi wangu. Na huo mzigo uliobeba ni mali yangu. Mimi ni tajiri, tena tajiri wa muda mrefu, tena ni mafia.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.